Mimi naitwa Engineer Chiando Mienjwa Matoke, ni mwakilishi kutoka ofisi ya TANROADS, ndiye pia anayesimamia uwanja huu kwa niaba ya TANROADS Shinyanga pamoja na wenzangu kutoka makao makuu. Shinyanga tuna shughuli nyingi za kijamii ambazo zinapatikana hapa. Kilimo, watu wa Shinyanga ni hodari kwa ajili ya kilimo. Tuna madini kama almasi, dhahabu na mengineyo mengi. Lakini tuna shughuli nyingi za uwekezaji na utafiti. Kwa hiyo pamoja na shughuli za kijamii, pamoja na shughuli za uchumi, uwanja huu ni muhimu sana. Huu utatumika sana na watu wa mikoa ya Simiyu pamoja na mkoa wa Shinyanga. Wananchi wa mkoa wa Shinyanga hawatalazimika kwenda Kahama au Mwanza. Huduma zote za uwanja zitapatikana hapa hapa. Hatua ya mradi mpaka sasa tunakaribia kufikia 80%. Kama mtakuwa mmeangalia kwa namna ambavyo wenzetu wamejieleza, mkandarasi na pamoja na mhandisi mshauri, sehemu kubwa ya kazi iliyobaki ni jengo ambalo ni kuweka paa na kufanya finishing. Eneo la uwanja wa ndege la kuruka pamoja na kutua ambalo ndio tuliposimama hapa sasa, kama mnavyoona limekamilika. Na kama walivyojieleza wenzetu, kuna matukio ambayo tayari ndege zimeshaanza kutua kwa huduma za dharura. Zaidi sana nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna anavyohangaika na kujitolea kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, ikiwemo miundombinu yote ya viwanja vya ndege na miundombinu mingine. Katika uwanja huu mpaka hapa tulipokwisha fikia, niwahakikishie waandishi wa habari kwamba mkandarasi haidai serikali. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anajitahidi kuhangaika na fedha huku na huku ili hii miundombinu iweze kukamilika na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Tunategemea kama tulivyoahidi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025 uwanja utaanza kufanya kazi. Kitu ambacho kinaendelea sana sana ni kupaka rangi uwanja nani, eneo la kuingilia ndege au taxiway limekamilika kama 90% na eneo la kupaki ndege apron limekamilika kama 90%, bado tu kupaka rangi, na jengo la abiria limekamilika 50%.
Kwa majina naitwa Fatuma Idi Mruma, ni injinia upande wa usimamizi wa jengo la airport kutoka kwenye kampuni ya Smake International. Na kama mlivyoelezewa awali, hili ndio jengo letu na huduma zitolewazo ni kama hizo ambazo ni kama huduma za kwenye airport nyingine, kwa maana ya kwamba ukaguzi, mtu kumpokea tokea atakapoingia, kumhudumia mpaka atakapoondoka, na pia kumpokea atakaporudi mpaka atakapoondoka kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo kuna VIP na kuna sehemu ya watu wa kawaida, lakini pia kwa pale juu kama alivyoelezea kutakuwa kuna control tower ambayo yenyewe itaenda juu kama floor ya pili kwa ajili ya kuongozea ndege wakati ndege zinashuka.
Jengo linaweza kupokea abiria wangapi?
200 kwa wakati mmoja.
Naomba ukatuelezea utofauti wa jengo hili na mnalojenga sasa hivi na lile jengo lililokuwepo hapo zamani, kuna utofauti gani?
Zamani.
Utofauti, jengo lililopo sasa hivi huduma zake zimeboreshwa tofauti na jengo lililopo zamani. Pia jengo la sasa hivi ni kubwa ukilinganisha na jengo lililopo zamani. Pia idadi ya abiria itakayopokelewa sasa hivi ni kubwa ukilinganisha na idadi ya abiria wa zamani. Lakini pia ndege zitakazoshuka ukubwa wake ni mkubwa ukilinganisha na uwanja wa zamani. Kwa kila kitu ni tofauti. Na jengo la zamani kama mtafanikiwa kuliona liko pale. Yaani ni jengo ambalo lilikuwa ni dogo ukilinganisha, pia ilijengwa miaka mingi nyuma sana. Kwa hiyo lilikuwa ni jengo kulingana na huduma za wakati ule, lakini kulingana na maisha kubadilika na uchumi na kila kitu, sasa hivi huduma ni tofauti na idadi ya watu pia ni tofauti, population. Kwa hiyo kwa maana hiyo hili jengo ni tofauti kabisa na jengo la zamani kabisa.
So my name is Shi, the project manager of the contractor, Chico. So up to now, we have finished all the runway, apron, taxiway, and the car parking The pavement works. And also now the terminal building is in good progress. And also we are working hard to push the progress to try to finish the access road to the main road in this year. So also in next year we are going to finish this project and start the operation of the airport. Thank you.
Kwa niaba ya waandishi wa habari hapa mkoani Shinyanga, kwanza kabisa tunashukuru kwa kupata hii nafasi ya kuja kutembelea uwanja wetu wa ndege hapa mkoani Shinyanga. Kwa muda mrefu uwanja wa Shinyanga ulikuwa unahitaji upanuzi na ukarabati kutokana na mahitaji yaliyopo hivi sasa. Ni wazi sisi waandishi wa habari tumejionea, pamoja na wenzangu tuliofika hapa, tumejionea kazi kubwa ambayo inafanywa kupitia fedha zilizotolewa na serikali katika mradi huu. Sisi kama kisemeo cha wananchi tutaenda kuandika kinachoendelea hivi sasa kwa manufaa yetu ya mkoa wa Shinyanga. Kama tunavyojua umuhimu wa uwanja huu wa mkoa wetu wa Shinyanga. Hivi sasa watu wengi wakitaka kupanda ndege lazima waende Kahama au waende mkoani Mwanza. Kwa kukamilika kwa uwanja huu itakuwa ni fursa mojawapo ya kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali katika kupanua uchumi wa mkoa wetu yanafikiwa. Kama tunavyojua mkoa wetu wa Shinyanga ni maarufu sana kwa kilimo cha tumbaku, kilimo cha pamba, uchimbaji madini. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa watu wengi pamoja na wafanyabiashara ambao wanahitaji mahitaji makubwa ya uwanja huu wa ndege. Kwa kukamilika kwa uwanja huu kama tulivyopata taarifa hapo mwakani, utakuwa ni mwanzo wa safari mpya ya uchumi wa mkoa wa Shinyanga kupitia shughuli zake ambazo zinaongezeka kila kukicha. Rai yetu sisi kama waandishi wa habari, kama mlivyoahidi serikali, ukamilike kwa wakati, kwamba kufikia Aprili utakuwa umekamilika. Sisi kama waandishi wa habari tutakuwa nyuma yenu kuhakikisha kwamba kazi nzuri ambayo mnaifanya hapa inafikiwa kwa malengo makubwa na mapana ya serikali.